Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni Pili Mwakasege amesema kiasi hicho cha fedha ni cha wananchi wanyonge ambao walikuwa wamedhulumiwa fedha zao.
Katika kipindi hiki cha kuanzia Julai hadi Septemba 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imefanikiwa kuokoa kiasi hicho cha pesa ambacho ni milioni 76, 76,980,523 kutoka sehemu mbalimbali zikijumuisha vyama vya ushirika na asasi binafsi. Kiasi kikubwa cha fedha hizi ni cha wananchi wanyonge ambao walikuwa wamedhulumiwa fedha zao, na kiasi kingine ni cha manispaa ya Kinondoni na manispaa ya Ubungo kilichotokana na fedha za kodi ya manispaa iliyokuwa imeliwa na watumishi wasio waaminifu ambao walikuwa wanakusanya kodi ya manispaa hizo kupitia mfumo wa POS.
Mkuu huyo wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni amesema kiasi kingine cha fedha ni cha manispaa ya Kinondoni na manispaa ya Ubungo kilichotokana na fedha ya kodi ya manispaa iliyokuwa imeliwa na watumishi wasio waaminifu ambao walikuwa wanakusanya kodi kupitia mfumo wa POS.
Aidha, kiasi cha shilingi milioni 22,091,600 zinarejeshwa kwa njia ya hundi katika akaunti ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, lakini pia halmashauri ya manispaa ya Ubungo na akaunti ya Kutaiba SACCOS Limited.
TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ili hatua zichukuliwe.